Mtazamaji, baraza la makanisa nchini NCCK ukanda wa Pwani limewaonya viongozi wa kisiasa dhidi ya kuendeleza kampeni za mapema zenye misingi ya chuki na uchochezi. Wakizungumza mjini Kilifi baada ya kikao cha wadau kujadili hali ya uongozi na uchaguzi, viongozi hao wamesema wanasiasa wanapoteza muda kwenye kampeni badala ya kutekeleza miradi ya maendeleo kwa wananchi. NCCK imetahadharisha kuwa mienendo kama hiyo huenda ikatumbukiza nchi kwenye vurugu wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Baraza hilo pia limetaka serikali kushughulikia hali ngumu ya kiuchumi na pia kupunguza mzigo wa ushuru badala ya kupitisha sheria zinazowaumiza wananchi. Aidha, imeitaka tume ya uchaguzi na tume ya IEBC ni radhi kuhakikisha chaguzi ndogo zinakuwa za huru na haki ili kurejesha imani ya wananchi kwa taasisi hiyo.
Ya usalama there is.
These campaigns are riddled with hate speech, radicalization, and other forms of public incitement. We strongly condemn these individuals who are setting up the nation for violence and chaos. On their part, we call upon Kenyans to refuse to listen or follow anyone who provokes them against other people.
We demand that the members of parliament for our counties to stop speaking in burials and instead go to parliament and revoke the oppressive laws that have been passed in the recent past. The citizens are watching and will use this as a determinant in the coming elections.
Tunaomba usawa, tunaomba inclusion. Alafu pia tunaomba tuweze kuzingatiwa sisi kama wamama, vijana pia na watoto wetu waweze kuparticipate, waweze kuwekwa ndani katika hii maswala.
Viongozi wa